بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa na sira, kama tulivyoahidi kuwa biidhnillah taala kuanzia kikao hiki tutaanza kuzungumzia wafatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, kufariki kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika mwaka wa 11 baada ya hijra. لما أتم النبي صلى الله عليه وسلم الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، ونزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وعم الإسلام الجزيرة كلها وبدأ ينتشر خارجها، بدأت طلائع توديع الحياة للنبي صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza ulinganizi wake kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikashuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, aya ambayo ni bishara kubwa kwa waumini kuwa dini yao imekamilika na kutimia. Iliposhuka hii aya, Uislamu ukawa umeenea bara Arabu kote, na imeanza kusonga nje ya bara Arabu. Hapa ukaanza kuja viashiria vya kuaga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uhai wa dunia. Na hili kuna matukio ambayo yalitokea kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekaribia wakati wake wa kuondoka duniani. Miongoni mwa matukio hayo, annahu sallallahu alaihi wasallam i'takafa fi Ramadhan min as-sanati al-ashira 20 yawman, بينما كان يعتكف لا يعتكف إلا 10 أيام. Katika mwaka wa 10 mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya i'tikaf siku 20, bimaana 10 la pili na 10 la tatu alikuwa katika i'tikaf. Na yafahamika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf siku 10 za mwisho, lakini mwaka wa 10 akafanya siku 20. Na hii ni mojawapo wa viashiria Kuwa karibuni Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka duniani. Kwa hivyo akakithirisha ibada zaidi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa alikuwa akiwaambia masahaba, la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, sijui lakini huenda nisikutane na nyinyi baada ya mwaka wangu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ile siku atakaondoka duniani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Yote haya ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna viashiria ambavyo vilikuwa vyaonyesha kukaribia kwa ajal ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akawaambia maneno haya masahaba wake. وقال صلى الله عليه وسلم لتأخذوا عني مناسككم. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema kuwahimiza masahaba wake, chukueni kutoka kwangu matendo yenu ya hija, maana someni namna ninavyofanya hija na nyinyi pia mfanye. Fa inni la adri la'alli la ahajju ba'da hajjati hadhihi, kwani mimi sijui huenda nisihiji baada ya hija yangu hii. Maneno haya pia yalikuwa ni viashiria miongoni au ni kiashiria katika viashiria vingi kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekaribia wakati wake wa kuondoka duniani. Wa unzilat alayhi sallallahu alaihi wasallam suratu an-Nasr. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akateremshiwa suratu an-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما سما كان عمر يجلسني مع الشيوخ، mwingine katika riwaya min ahli Badr. Ibn Abbas akiwa kijana mdogo, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa yeye ndiyo khalifa, alikuwa akimketisha na watu wazima, bimaana katika wale watu anaowashauri mmoja wao ni kijana Ibn Abbas. Na hapa tutaona fadhila ya ilmu ya kisheria na namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyomnyanyua mja wake akiwa na ilmu ya kisheria, na kuwa mtu hatizamwi umri wake maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu ya kisheria kisawasawa, basi nafasi yake itakuwa pale pale na heshima yake itakuwa vile vile. Wale waliokuwa wakikaa na Umar wakamwambia, innaka, mwambia Umar, tuqaddimu Abdullah ibn Abbas wa fi auladina man huwa fi sinnihi au akbar. Ya Umar, mbona umtanguliza huyu kijana Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, kijana mdogo, sisi tuna watoto pia kama umri wake au wakubwa wake, tuweza kuja nao hapa, takuwa vikao vya watu ambao sio sawa kukaa na sisi. فأراد عمر رضي الله عنه أرضاه أن يظهر لهم فضل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. عمر رضي الله عنه alisikia yale maneno Hakujibu hapo hapo, akataka kudhihirisha kwa wao fadhila ya huyu kijana na wajue kwa nini amemweka pamoja na wao. Umar radhiallahu anhu akauliza swala, ma taquluna fi qawli Allah tabaraka wa taala idha jaa nasrullah al-fath, msemaji nyinyi kuhusu kauli ya Allah tabaraka wa taala idha jaa nasrullah wal fath? Qalu inna Allah amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam idha atamma Allah al-fatha an yastaghfir rabbahu wa yatuba ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah akimtimizia fath, akipata ushindi na Makka ikarudi katika mikono ya mtume sallallahu alaihi wasallam, aombe istighfar na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. فالتفت عمر إلى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقال وما تقول أنت؟ عمر رضي الله عنه baada ya kusikia majawabu yao akamtizama kijana Ibn Abbas akamwambia, na wewe wasemaje kuhusu hii sura? قال هذه نفس النبي صلى الله عليه وسلم نعيت له. Hapa alikuwajulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwake ni alama katika alama za kifo chake. Qala Umar wallahi ma a'lamu minha illa ma qala Abdullah ibn Abbas, wallahi msielewi sura kama alivyosema Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kwa hii sura kushuka ni kuambiwa Mtume sallallahu kuwa wakati wako umekaribia kuondoka duniani. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Na bora wa kile ambacho utahitimisha maisha yako ni kukithirisha istighfar na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi shahri Safar min as-sanati al-hadiya ashara min al-hijra, katika mwezi wa Safar mwaka wa 11 Hijria, خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أحد فصلى على شهداء أحد كالمودع للأحياء والأموات. Mtume sallam alitoka akaenda mpaka Uhud akawasalia wale waliouawa katika vita vya Uhud wakiwa katika makaburi yao. Ni kana kwamba alikuwa yuwaaga walio hai na wale ambao wamefariki katika masahaba wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho wa mwezi wa Safar mwaka huu wa 11 Hijiria, fi yawm al-ithnain, siku ya Jumatatu ilikuwa, shahida janazatan fi al-Baqi', alishuhudia janaza Baqi', maana alikwenda kuzika mmoja katika masahaba wake walifariki. Falamma rajaa akhadhahu suda'un fi ra'sihi, aliporudi nyumbani akaanza kuumwa na kichwa sana, alayhi salatu wassalam. Kichwa kikawa cha muuma, na hapa ndiyo kwanza maradhi ya mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Joto likaanza kupanda katika mwili wake. Washtadda bihi almarad, maradhi yakaanza kushtadi kwake. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda asema, dakhaltu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yu'aku, niliingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa aumwa. Mtume sallama aumwa maradhi. Famasastuhu faqultu ya Rasulullah innaka latu'aku wa'kan shadidan, nikamgusa Mtume sallam mwili wake moto sana, akamwambia ya Rasulullah, wewe huwa waumwa sana, maana ukiumwa wewe waumwa zaidi kuliko mtu wa kawaida. Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi nikiumwa naumwa sawa sawa na maumivu ya watu wawili katika nyinyi. Alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Mtume sallam alikuwa akiumwa aumwa mara mbili ya mtu wa kawaida. Maana wewe unaposikia kichwa chako cha kuuma, alikuwa Mtume sallama akiumwa mara mbili ya hiyo. Qultu, Ibn Mas'ud akasema, adhalika lianna laka al-ajr marratayn, je, hiyo ni kwa sababu ajiri yako utalipwa maradufu zaidi kuliko sisi? Qala ajal. Mtume sallama akamwambia ndiyo. Ma min muslimin yusibuhu adha min maradhin fama siwah illa hatta Allahu bihi sayiati kama tahuttu ash-shajara waraqaha. Hakuna Muislamu yoyote anayepatikana na udhia, yawe ni maradhi au chochote kile, isipokuwa Allah atamuondoshea na kumfutia katika madhambi yake kama mti unavyopukuta majani yake. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل. Na hii hadithi adhim jiddan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashaddu an-nas balaa al-anbiya, watu ambao hutahiniwa zaidi na kuonjwa zaidi na mitihani ni mitume. Thumma salihun, kisha watu wema. Thumma al-amthal fal-amthal, kila anayejifananisha zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mitihani yatampata zaidi. Kila ukijaribu zaidi kujifananisha na Mtume sallam, na mitihani itakupata zaidi. Yubtala ar-rajul ala qadri dinihi, mtu huonjwa kwa kadri ya kushikamana kwake na dini yake. Fa in kana fi dinihi salaba shuddida alayhi fi albala. Mtume anasema ikiwa amekakamaa katika dini yake kisawasawa, na Allah atampa mitihani zaidi, kujulikane mkweli na muongo. Na hili wallahi latupa faraja kubwa sana. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, na hii ndiyo hali aliyokuwa nayo, sisi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aumwa kiasi hiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewa mitihani namna hii, maradhi yamemwanza, aumwa sana alayhi salatu wassalam. Na yeyote anayejifananisha na Mtume sallam, si mitihani ya maradhi tu, mitihani atakayoyapata katika njia ya yeye kumfuata Mtume sallam ni mingi. Na hili pia atakikana Muislamu alizingatie, alishikamana haki, Leo tizama wewe ukishikamana na da'wa ya haki, namna watu wanavyokupiga vita. Wasikia hawa hawakumwacha mtu, na yeye mzungumza nani sasa? Pale pale yeye amzungumza yule ambaye wasema hawakuacha mtu, na wewe huyo unamzungumza si mtu. Ama mwajibu vipi wamkiambiwa kwenye gari kuna watu wangapi? Kuna watu watatu na salafi mmoja. Kwa si mtu huyo. Hapa ndani ya gari kuna watu watatu na salafi mmoja. Yaani yule wanne haitwi mtu yule. Lakini hii ni mitihani. Jifananisha na Mtume sallama, utaonjwa ujulikane mkweli nani na muongo nani. Na kila ukishikamana na dini yako mitihani yatakuzidia zaidi. Usione eti utafanywa wepesi, la. Taka ajiri kubwa mbele ya Allah, mitihani yatakuja mengi. Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum. Allah akiwapenda watu huwaonja na kuwapa mitihani. Faman radiya falahu ar-ridha, mwenye kuridhia Allah atamridhia. Waman sakhita falahu as-sukht, atakayekasirikia mitihani basi amefeli huyo, na Allah atamkasirikia mtu kama huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuumwa namna hii, ilikuwa tayari ashaandaa jeshi la Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma kwenda kupambana na Waroma. Zaid au Usama bin Zaid radhiyallahu anhu asema, lamma thaqula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alipozidiwa na maradhi, habattu wa habata an-nas ma'i ila al-Madina. Ana walirudi kile kikosi kilitumwa na Usama, wakarudi Madina. Mtume sallam amezidiwa na maradhi, sababu wao walikuwa wametoka liyaghzu ar-Rum, kwenda kupigana wa Roma. Wakana qad jahazahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alikuwa amewaandaa tayari kwenda kupigana na Waroma. Falamma sami'u an marad ar-rasul sallallahu alaihi wasallam tathaqalu 'an al-khuruj liyatma'innu ala halihi. Waliposikia kuhusu maradhi ya Mtume sallam, masahaba wakaona uzito kuondoka, wakarudi ili kutuliza nyoyo zao juu ya hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ya maradhi imeanza na imekuja kwa nguvu sana. Maradhi yamekuwa makubwa kwake yeye. Masahaba wamerudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ishtadda maradhu au ishtadda almaradhu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, وذلك أن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا ابتلاه. Maradhi yakamzidia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa sababu Allah akimpenda mja wake humuonja. Na watu wanaopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nani? Ni mitume, kama tulivyotaja katika hadithi. Falidhalika yushaddadu alayhim, kwa sababu hiyo utakuta mitume mitihani yao ni mikubwa zaidi. Shaddadu alayhim bilbala liyarfa Allah subhanahu wa ta'ala min darajatihim, na hili alifanya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwanyanyua daraja zao mbele yake. Ama wale ambao ni katika watu wema wanaojifananisha na mitume wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala huwaonja ili kuwafutia madhambi yao na kadhalika kunyanyua daraja zao.
Ingawa hapa haimpasi kwa Muislamu kuomba Allah ampe mitihani kwa sababu huyawezi wewe. Au kama yule sahaba aliyekuwa akiomba kuwa Allah, ikiwa kuna adhabu utaniadhibu kesho akhira, itangulize hapa duniani niadhibu nayo ili nikija huko sina chochote. Mtume sallam aenda kumtembelea yule sahaba, amuona amedhoofika sana, maradhi yamemla sana, akamwambia la'allaka tad'u bid'wa. Mtume sallam alihisi wewe kuna dua waiomba. Sema aiwa ya naam ya Rasulullah, mimi namuomba Allah ikiwa kuna adhabu ambayo ataniadhibu nayo kesho akhira aitangulize hapa duniani. Qala subhanallah la tutiquhu, huwezi wewe adhabu ya Allah, huiwezi. Muombe Allah al-afia, Allah akusalimishe na maangamivu hapa duniani na kesho akhira. Kwa haya maneno yasimpelekee mtu kusema kwa sasa wacha niombe Allah nipe mitihani. La, kwa nini usimuombe Allah akusalimishe na mitihani na akunyanyue daraja? Hilo pia Allah subhanahu wa ta'ala aweza kufanyia. Kwa hakuna mtu yuiweza adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila mtihani ukija basi utajisalimisha kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama alivyosema Mtume, la tatamannu qala adu, mtu asitamani kukutana na adui yake, na adui si mtihani. Naam. Lakini wa idha laqitumuhum fasbiru, mkikutana na maadui subirini, kuweni wakakamavu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa na maradhi, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, inna Ali ibn Abi Talib خرج من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجعه الذي توفي فيه. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maradhi ambayo alikufia. Faqala an-nas, watu wakamwambia, ya Abul Hasan, kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leo ameamkaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala asbaha bihamdillahi bari'an, alhamdulillah, leo ameamka akiwa yuko salama. Faqama al-Abbas ibn Abd al-Muttalib فأخذ بيد علي فقال، العباس عمي yake Mtume sallam akasimama akamshika mkono Ali ibn Abi Talib akamwambia, inni ara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayatawaffa fi waj'ihi hadha, mimi naona Mtume sallallahu alayhi wasallam atafariki katika maradhi yake haya. Wa inni la a'rifu wujuha bani Abd al-Muttalib 'inda al-maut, na mimi najua nyuso za watoto wa Abd al-Muttalib wakati wanapofikiwa na mauti. Hadha akhrajahu al-Bukhari. Kwa Abbas ammi yake akawa ashajua. Wa hadha min al-Abbas firasa, yani firasa aliyokuwa nayo al-Abbas radhiyallahu anhu arda. Maradhi yakamwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa inda zawjihi Maimuna bint al-Harith radhiyallahu anha. Mtume sallam maradhi yake alianza akiwa katika nyumba ya Maimuna bint al-Harith radhiyallahu anha. Walamma thaqula ja'ala yas'al aina ana ghadan aina ana ghadan. Angalia uadilifu Mtume sallam, yuko katika hali ya maradhi kama haya na bado azunguka kwenye nyumba za wake zake, auliza kesho niko kwa nani, kesho niko kwa nani? Fafahimna muradahu, wake zake wakafahamu malengo yake kuwa atakabakie kwa nyumba ya mmoja wao, sababu hawezi kuzunguka katika hali kama hiyo, lakini ni haki yao wao watoe ruhusa kuwa akae wapi.
Faadhinna lahu haythu yasha, wakampa idhni pale anapotaka yeye akae. Fantaqala ila baiti Aisha radhiyallahu anha لأنها كانت أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم akatoka akaenda katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha kwa sababu ndiyo aliyekuwa akimpenda zaidi katika wake zake, kama ilivyo katika hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhu fi al-Bukhari قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم من أحب الناس إليك. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa na sahaba wake Amr ibn al-As, ni nani unayempenda zaidi katika watu ya Rasulullah? Qala Aisha. Aisha akasema wazi wazi, mke wangu Aisha nampenda zaidi. Yeye ndiye akamtanguliza Aisha radhiallahu anha. Fantaqala ila baiti Aisha yamshi baina al-Fadl ibn Abbas wa Ali ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuelekea katika nyumba ya Aisha akiwa atembea baina ya Al-Fadl ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib wakiwa wamemshika upande wa kulia na kushoto. Asiban ra'sahu, akiwa amekifunga kichwa chake namna kilivyokuwa kikimuuma na miguu yake hawezi kuyanyanyua. Alayhi salatu wassalam. Hatta dakhala baitaha, mpaka akaingia katika nyumba ya Aisha. Wiki ya mwisho katika maisha yake akaimalizia katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha, kuna mengi ambayo aliyazungumza katika hali yake kama hii, mpaka masahaba walikuwa wakikumbuka na kusema alisema hili kabla ya siku kadhaa kufariki, alisema kadha kabla ya siku kadhaa kufariki. Sasa yale mambo ambayo aliyazungumza Mtume sallam na kuyahusia katika mwisho wa maisha yake, insha Allah taala tutaanza kuyazungumzia hayo mwanzo kesho, kisha biidhnillah taala tuendelee mpaka kufikia kuzungumza kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.